Hivi lini umeanza kuvuta bangi wewe?
Mimi navuta bangi.
Nisikilize nikwambie kitu. Hii ni nyumba na sio disco wala sio vigodoro ulivyovizoea. Yaani mimi nakuja nasikia umefungua redio sauti hadi mwisho, naingia ndani unafanya upumbavu wako huu. Yaani hata kabati hujavaa.
Kwanza mume wangu nikuulize swali, wewe nikutia wapi? Si ulikuta kwenye vibeni bati wewe? Kwenye mikopo michezo wewe mume wangu wewe. Leo hii nimekutiza ndani kwangu unaona kama vile najiuza, si ni maneno kibao unamaliza wewe.
Kwa hiyo umemiss kurudi, si ndio? Unataka kurudi au umemiss tu mara moja? Muangalie macho yake. Mikubwa kama kitumbua cha shilingi 200 cha Gongo la Mboto, mpumbavu wewe. Nisikilize. Ujinga wako siutaki humu ndani. Sawa, nimekukuta unacheza vigodoro, nimekukuta si, lakini nahitaji uache hayo mambo, ndio maana nikaamua nikuoe utulie. Sasa unakuja tu unapiga piga kelele. Mimi sio hivyo. Si ushanielewa? Au kwa sababu unaona nimefuga rasta hizi?
Hivi mume wangu, kweli mimi mkeo, yani hizi nywele zilivyonisimama, haya matungulu unajisikia kabisa nini nikikwamba hela unipe mimi nikasuke? Ah! Kazi tu kufanya mambo yako unawajua wewe. Suruali hiyo umeichomekea bure tu hiyo. Hela hauna.
Umeamua kunitukana, si ndio? Umeamua kunitukana. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba hapo unapocheza ndo unapata hela. Haya, niambie, shilingi ngapi umepata? Nipe basi hiyo hela unapata.
Kwa sababu nachezea ndani.
Nazungumza kama mwanaume, usinipande kichwani wewe. Yaani mimi naongea na wewe unanipandisha sauti, unanipandisha sauti mimi. Sihitaji upumbavu wako. Na kama umenishindwa au tumeshindwana basi utaondoka. Huu ujinga siutaki huu. Mshenzi wewe. Kifa ogope skini ya ngasi. Kivunja vunja mkia.
Tulianza kwa tabasamu, mikono yetu pamoja, ahadi zilipaa juu kama ndege angani, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na giza, siri zikichoma moyo wangu taratibu.
Vipi? Mbona umekaa kinyonge?
Nipo hapa nimetulia, sina pa kwenda.
Ah, kwani hujaenda msibani?
Hapana, msiba sijaenda, maana msiba msafirisha mpaka kijijini kwa huko.
Ah, okay sawa. Alafu nimekumbuka. Jana nilimwona Vai hospitali.
Ndiyo, jana Vileta alienda kulazwa. Alipata mshtuko baada ya kupewa taarifa ya kifo cha Latifa.
Eh, pole yake. Haya poa, mimi nipo ndani.
Ah, shem lake wewe. Shem Husna mwenyewe.
Wewe tena, wewe kila siku utujui sisi. Wewe kila siku Mungu sisi utujui. Haya mimi sio Husna.
Unajua nikwambie kitu? Siku zote nashindwa kuwatofautisha, unajua, kati ya wewe na Asna. Si umenielewa? Kwa hiyo wewe unaelekea wapi sasa hivi?
Nilikuwa naenda huko kwako shemeji.
Sawa, karibu, japokuwa mimi ninatoka naelekea zangu hapo bondeni kidogo hivi, kuna mshikaji naenda kuonana naye. Kwa hiyo baadaye kidogo.
Basi utanikuta huko hivyo mpaka jioni. Nakusubiria nipo.
Haya.
Hapana yote mkio.
Karibu. Karibu sana, usijali. Je, nikuletee zawadi gani?
Yoyote mimi napokea.
Kweli?
Kweli.
Sawa, sema mnizoee bwana. Yaani nashindwa kabisa kuwatofautisha, mnafanana sana.
Usijali kwa hilo.
Sawa. Basi sawa, nitakukuta hapo.
Ah, sawa.
Haya.
Hivi Maulidi, unajua sasa hivi kama hali ni ngumu. Hali ni ngumu. Unajua ni ngumu hadi imenifika hapa. Mpaka kichwani kwangu kuna vitu naviwaza. Ila naona kwangu vina mafanikio. Hali ni ngumu, bora nyewe wenzetu mliolewa. Inaweza kidogo mkapata afueni ila sio sie.
Kuolewa mwana wewe solution hapa mjini kuolewa. Yaani ninavyokuambia mume wangu mimi sasa. Alivyorudi huko kutoka huko mkoani. Kasika kwanza chura ndani.
Fungulie lisabufa mpaka 60. Nyambule mtoto kike cheza cheza. Hapo ninapokuambia anaambia oh, ushazoea huko uswahilini kwako. Sio kimerudi, wanipige makelele, wachezaji wanani kwangu. Yaani ameongea tumegombana kuambia usiku kucha ninapokuambia. Hii baba nimefikiria bado tulizote kule kwenye kibani bati.
Mimi hizo dhambi sizitaki shoga yangu. Hizo dhambi sasa hivi ziniepukie mbali. Natafuta mwanaume shoga yangu anioe. Wewe kama unaharibu ndoa yako kwa mikono yako, haribu. Hali ilivyokuwa ngumu mtaani, hali ilivyokuwa ngumu, hata ukiachiwa 2000, bora umeachiwa 2000 kwa kutoa nzima unakaa hata buku upate unasubiri ugali wa masimango wa shangazi. Iko kitu sikitaki. Kama unaharibu ndoa yako wewe haribu. Mimi natafuta mwanaume anioe shoga yangu. Habari ya kwenda kupanda jukwaani unatoka na 20,000. Ndio 20,000 hela, lakini ile hela ina laana, utumie hata wiki ikatimia. Habari unaenda sehemu kila mtu sasa mtaani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Ah, mimi sitaki kuwekwa mdomoni shoga yangu. Tafuta mchumba anioe.
Yaani usifanye mambo yako yakakunyokea, useme kuna mwanaume ndugu yangu tena tu kuna nilivyo ninavyokuambia. Umeona mimi sijasuka nina siku ya ngapi? Maana watoto kuna kibati bati shoga yangu watu bana kwenzi zetu za kunyambulika mtoto wa kike.
Umeona kiuno changu hiki? Umekiona hiki? Sasa hivi hiyo kazi haina. Hiyo kazi hamna. Hiki kiuno hiki kitakuwa cha mtu huyo mmoja, habari ya kwenda kumuonyesha kila mtu stejini, hapana. Kiuno hiki kimeshaisha kazi zake.
Bwana Yesu nikwambie, habari ya mjini ni kiuno bibi upo. Kama unaacha kitumie wewe nyauba nini?
Mimi hizo dhambi sizitaki.
Wewe nyauba nini?
Wewe kama unaharibu ndoa yako haribu.
Wala naondoke zangu.
Eti unakaa kabisa kibao kata, kibao kata. Mimi sipo, sitaki hizo dhambi. Haribu ndoa yako.
Hayo mamangu, asante.
Samahani Maudodo, njoo kidogo mwanangu. Mume wako kaja hapa mwanangu.
Mungu mimi?
Ndio. Kaja kaniletea kesi zako.
Kesi za aina gani mama?
Kesi hayo unaomfanyia ambayo unamfanyia, anasema yeye kachoka mpaka kadiriki kuja kuniletea mimi mama yako mdogo kesi zako. Ujue kama kweli kachoka.
Yaani mama wewe hujamjua tu mume wangu. Yaani mama anataka niendeshe kiasi kwamba nishindwe hata kufanya vitu vyangu vingine kabisa yani.
Hapana mwanangu. Yaani hivyo unavyotaka wewe sivyo maisha yalivyo. Kwa sababu wewe unataka unavyotaka wewe. Yule ni mume wako. Unatakiwa umuheshimu. Sio mambo yako uliotoka nayo huku bado umetoka nayo mtaani unaenda nayo kwa mume wako. Hayo sio maisha. Kaa utulie na mume wako, kaa utulie kwenye ndoa yako. Maisha sasa hivi ni magumu sana. Yaani wewe utakapotoka kule ukaja zako huku, ukaanza tu kuhangaika mitaani. Maisha ya mitaani ni magumu. Wanaume wapo wengi lakini wapo wa kuchezea tu. Utaenda kwa huyu atakuchezea, utaenda kwa huyu atakuchezea, unaona? Lakini hutopata kwa mume kama yule. Mume wako ni mzuri. Mume wako mwenyewe anakupenda. Kwa nini nawe usimpende mume wako? Eh? Kwa nini usitulie mwanangu? Kwa nini unafanya mambo hayo? Hmm? Kwa nini? Tulia mwanangu, utakuja kuhangaika maisha yenyewe kama unavyoona pale kwenu. Eh? Hali yenyewe kama ile unayoiona. Maisha ni magumu, maisha ya kuhangaika hangaika. Umepata mtu akukupa riski mwanangu. Kwa nini utulie? Naomba mwanangu, tulia na mume wako.
Sasa mama, wewe hujamjua vizuri mume wangu. Yaani mume wangu anataka mambo yake yeye akasabu yeye kasoma, anataka na mimi niwe hivyo hivyo. Wakati mimi nimesha darasa la 7 tu.
Hapana, yani haihusiani haya. Wewe unatakiwa ufanye vile ambavyo anataka. Mambo ya kuwa leo Juma kesho Usmani, hayo uachane nayo. Yaani mambo ya uswahilini uyaache. Kaa tulia na mume wako. Maisha ni magumu sana. Utakaporudi nyumbani ukaanza upya utakuja nikumbuka sana mama yako. Nakuomba mwanangu, tulia na mume wako.
Haya mama, na siku nyingi.
Haya.
Kweli ni aibu, mwisho wa ubaya ndiyo nokwenda kutokea. Wapi taiweka sura yangu?
Shoga, Siku tatu zote hizo mwanaume kaondoka na wewe umekaa kimya. Ah, makosho yangu unaweza. Pale una mwanaume yule malaya sugu. Unajua malaya sugu unamjua wewe? Nahisi ni wewe mwanaume wako.
Ndio mnavyoongeaga mnavyokuwa mnaniambia, oh, utulivu wa mwanaume kimepanda kimeshuka. Sasa hivi ndio unayaona eh.
Ah, wewe unaweza shoga yangu. Mie najijua mie. Akikula shabeba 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 kikuta chumba cheupe kinamwangalia na mingo yake. Wewe unajiweza udugu. Endelea mama, linda ndoa shoga, utapata vyeti.
Ndio maana nataka nianzishe ile niendelee na ile biashara yangu ya kipindi kile. Kucheza nani kwenye shughuli niwepo, kila sekta niwepo. Sasa nashangaa maneno watu wanaanza, oh, mwanaume wako anajali, wewe ndio utulii, sio mbona kimeshuka. Sasa hivi tena ndio unayaona mdogo wangu eh.
Usiwe mpumbavu shoga yangu. Upo. Huko sio kashawekwa sio mzungu wa sita, sio mzungu wa saba. Wewe sasa tunahangaika na dagaa, tunahangaika na dagaa alafu tunakula. Yeye kwa analishwa kuku. Shoga, utakufa mdomo wazi peke yako ndani.
Mimi kwenye kuku tu ngina cheo miguu ya kuku.
Nataka miguu ya kuku na mume anauma yeye bwana yeye. Nataka mimi sijaolewa ila mume anauma shoga yangu. Changamka mjini hapa, changamka doga, shtuka. Ah. Wenzako wanakula vitamu, wanakula vya uchungu. Pole.
Eh, ndio hivyo ndugu yangu, kuwa yaone.
Usiku ukilia kimya, moyo wangu unauliza, ni nani aliyebadilisha penzi?
Ndio mashoga yangu.
Ila rafiki yangu, kuku wako mwenyewe, yaani ni kumshikia manati. Mimi na imani atarudi kwa sababu hapa ni nyumbani kwake. Kwa hiyo atarudi tu.
Yaani kwa jinsi alivyoondoka na siku ya tatu mpaka leo hajarudi.
Itakuwa labda yuko busy na kazi au labda tuseme amepata tatizo. Basi jaribu kwenda polisi.
Kwa tatizo hilo hakuna. Kwa jinsi ninavyomjua mimi, pengine akafungua lijimama huko lishangazi.
Wewe tena punguza wivu. Ah, shoga yangu, mimi naamini tu atarudi. Yule ni wa kwako na wewe ndo mkewe. Kwa hiyo atazunguka, ila hapo unaitwa mji mkuu, yaani ndo Kariakoo kuu, shoga yangu. Kwa usiwe na wasiwasi.
Yaani mimi sielewi. Sijui pengine alivyonikuta siku ile nacheza ndani kwake, maana kuna siku hiyo, siku ngapi hiyo nilikuwa nacheza humo ndani, nacheza chura.
Wewe naye punguza tui kwenye mboga. Kijaza tui sana unaharibu. Aya, mimi ngoja niende. Maana muda huu.
Mimi leo tunalala wote leo.
Dada wewe mchoki kila siku kuna njia mimi kwako hapa.
Sema umeamua.
Aka, leo naenda kwetu ndugu yangu na hivyo sijafunga milango. Sitaki hata kuibiwa.
Kwa ninavyokujua wewe, ushazamilia lako hapo. Bado nakusindikize uende tu.
Usiku ukilia kimya, moyo wangu unauliza, ni nani aliyebadilisha penzi kuwa jeraha? Oh.
Kuso. Kuso nini tena hapa?
Njoo kwanza.